I want to speak briefly about that is mambo kidogo, yeah, that is fixing our eyes on Jesus. Fixing our eyes on Jesus or looking unto Jesus. Praise the Lord. Looking unto Jesus. Now, ukiangalia katika Hebrews chapter number 12 from verse 1, Hebrews 12 verse 1 up to verse 2, the Bible says, "Therefore we also, since we are surrounded by so great cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnare us, and let us run with endurance the race that is set before us." Verse 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, that he has sat down at the right hand of the throne of God. Praise the Lord. Looking unto Jesus. Brethren, I want to tell you, kama kuna kitu kinasaidia katika maisha yetu ni kujua ya kwamba tuna mtu wa kuangalia. Bwana atukuzwe sana. Mtoto akiwa mdogo, kuna yule anamwangalia, ni baba yake ama ni mama yake ama ni mtuzi, ni anko, ni anti, yule anamwangalia, anamuingia, kuna mtu ambaye anamtazama. Na hata pale kwa kazi kuna boss anakutazama. Mahali popote kuna mtu ako chini yako, juu yako, unamwangalia. Lakini ukikuja katika mambo ya kiroho, Yesu anatuongeleshea na anaongea kupitia kitabu cha Waibrania ambao wengi wanadhani ya kwamba ni Paul alikiandika, na maandiko inasema ya kwamba anaongea na hili kanisa la Waibrania na anawaambia ya kwamba we are surrounded by the cloud of witness. Tumezungukwa na watu na kundi kubwa la mashahidi ambaye inatuangalia tuone vile tutakimbia hizi vita ya kiroho, vile tutapigana hii vita ya kiroho. Na anapoongea mahala hapa anasema ya kwamba we lay every weight, every sin, we lay every sin that can easily entangle us. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tuweke kila dhambi kando ili ya kwamba tuweze kukimbia hizi mbio na kupigana hizi vita na tukapate kushinda. Kama tutapigana vita vya kiroho, tumwangalie Bwana. Kitu ya kwanza ya kuweka kando ni dhambi. Maana mahali dhambi iko, Yesu ako pale, Roho Mtakatifu yuko mahala pale. Na ni lazima tujifundishe ya kwamba kama kuna kitu kinasukiza Mungu katika maisha yetu ni dhambi. Unapoangalia katika Isaiah 59 verse 1 inasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi. The hand of God is not too short to save, but because of your sin has separated you from God. Na Mungu akaziba masikio yake, hataki kusikia maombi yako. Mungu akageuka upande, hataki kusikia kile ambacho unaomba kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tutaweza kumwangalia Bwana na yeye atuangalie, lazima tujifundishe kitu kimoja, ya kwamba utaishi maisha takatifu, maisha ya kumpendeza Bwana, maisha ya kutembea na yeye hatua kwa hatua, Katika jina la Yesu Kristo. Maana the moment dhambi inaingia pale, inakuzuilia Yesu asikutazame, Yesu asiwe karibu na wewe. Na siku ya leo mimi najua ya kwamba kanisa tukisimama vizuri hapa Ndagani na tukatae dhambi na tuhubiri dhambi, haijalishi ni nani ako kwa kanisa, ni nani ameketi hapa, tusimame tutetee Bwana Yesu, Yesu atatutetea. Haleluya! Ni kwa sababu lazima tuelewe ya kwamba kile Yesu anasukia lazima na sisi tusukie. Kile Yesu anapenda lazima na sisi tupende. Bwana Yesu atukuzwe. Na mimi najua katika hapa inahitaji mtu ako na ushupavu, mtu ako boldly, spiritually boldly, useme ya kwamba I will stand for Jesus Christ. Neno la Bwana linasema since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violence shall take it by force. So we need to know to stand for the Lord. There are some things we shall take it by force in Jesus' mighty name. There are some things we will not compromise. There are some things even you are not supposed to compromise. Stand for the Lord. Hallelujah. The moment you compromise, the Holy Spirit will leave you. The moment you compromise, you will not please God. Maandiko inasema that God was not pleased with them wakati waliamua kurudi nyuma. Mungu hakupendezwa na wao. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo tunasimama katika jina la Yesu na tunasema we want to look unto Jesus. Neno la Bwana linasema looking unto Jesus who is the Alpha and the finisher of our faith. Yesu ndiye mwanzilishi na ndiyo mwisho wa imani yetu. Imani yetu si dhehebu, imani yetu si askofu, imani yetu si mtu yoyote, imani yetu ni Yesu Kristo. Mwanzo wake na mwisho wake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona wapendwa, lazima tusimamie Yesu, lazima tutembee na yeye, tumwambie we want to look unto you. You are our Alpha and our finisher of our faith. You see, religion inafika mahali inarecruit watu mambo ya dini yao. Muwe mkiweka vitambaa fulani, muwe mkiweka, mmeona, muwe mkiweka nguo za aina fulani. Ikifika siku ya Sunday mnaweka nguo za aina fulani, wamama wanaweka vitambaa ama nguo za aina fulani, wazee wanaweka nguo za aina fulani, kofia za aina fulani. Hiyo ni mitindo na mienendo ya dini na haiwezi kukuingiza mbinguni. Kile kitakuingiza mbinguni ni wewe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Roho Mtakatifu, maisha ya kumwangalia Yehova katika jina la Yesu. Yesu ndiye our Alpha, our finisher of our faith. Praise the name of the living God. Now, ukiangalia as we look at Jesus as Alpha and our finisher of our faith, ukiangalia katika Jeremiah 17, maandiko kuna kitu inasema Jeremiah 17 pale, I think verse 7, inasema ya kwamba but blessed is the man who trusts in the Lord and who confidence is in him. Praise the Lord. Blessed is the man who trusts in the Lord and who hope is in the Lord. Kubarikiwa ni yule mtu ambaye, haleluya, mtazamo wake ni katika Bwana. Haleluya. I like the way the NIV inaweka katika hiyo Jeremiah 17 verse 7 inasema blessed is the man who trusts in the Lord, and there is a comma there.
Ikifika hapo inakuambia you post kidogo. Blessed is the man who trusts in the Lord. So who are you trusting? Who are you looking unto? Who are you fixing your eyes unto? The Bible says, blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. Our confidence must be in Jesus. Our confidence must be in the Lord Jesus, who is our author and the finisher of our faith. Praise the name of the living God. That's why God is speaking through the Jeremiah 17 verse 7 that blessed is the man who trusts in the Lord and whose confidence is in Him. Ukiangalia King James verse inasema who hope is in Him. So we must put our confidence looking unto Jesus. Unasema he is my confidence. Hallelujah. He is my hope. Mimi sitazami mwanadamu. I'm looking unto Jesus. Hii shida niko naye, I'm looking unto Jesus. Hii sickness niko naye, I'm looking unto Jesus. Hii problem niko naye, I'm looking unto Jesus. Lazima uzifundishe looking unto Jesus. Hallelujah. Because ukiangalia katika Jeremiah inasema cursed is the man who trusts on another man. When you fail to look unto Jesus and you put your confidence and your trust on another man or a human being, the Bible says, cursed is you. So today, remove your eyes from men, begin to look unto Jesus. Oh, hallelujah. Toa mawazo yako, mafikiria yako kwa wanadamu, anza kutazama Bwana. Usianze kutazama ndugu yako, cousin wako, ati anafanya wapi, anakufanyia 1 2 3. Anza kutazama Bwana. Praise the Lord. I say hallelujah. Anza, na ukianza kutazama Bwana, kuna mambo itaanza kubadilika katika maisha yako. Maana maandiko yanasema kulaaniwa ni yule mtu ambaye anaweka mtazamo wako, you are looking for a man. Look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu unaona tunafanya hapa, we talk a lot of money, millions of money. Let me tell you, I was praying na Mungu ananiambia, don't look for the members of the church. They are not your source. The members that they come there, they are not the one who provide for you. Look unto me. Bwana Yesu atukuzwe sana. When we say we are buying is the executive 1.2, nobody, very few people can get that money. But when we look unto Jesus, Jesus will provide for us.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. When we talk of 2 million, vyombo ya 2 million, who can give 2 million when we look unto man? Hata mheshimiwa tukimwangalia hapa hawezi toa hiyo. But when we look unto Jesus, Jesus will bring that unto us. 2 million is not money before Jesus. The Bible says silver and the gold belongs to him. Praise the name of the living God. The problem why we don't receive or get the things of the kingdom ni ya kwamba tumekosa kumwangalia Yesu, tukaanza kuangalia kutazama watu wengine, tukaanza kutazama watu wengine na hata mtu mwingine. Siku ya leo tubadilishe mawazo. Let's from today begin looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Hizo project uko naye nyumbani kwako na ile pesa unahitaji, ukibadilisha mtazamo wa kuangalia wanadamu, uanze kuangalia Jehova, utaona Jehova Yesu atakuletea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na hiyo mimi imeniweka mahali ni kiwango, nimeanza kutembea na Mungu na nilianza kutembea na Mungu. Nilianza kuangalia wanadamu miaka mingi sana, Because ukiangalia wanadamu, you will be very frustrated. Kila kitu unahitaji, angalia Yesu. Hallelujah. I say hallelujah. Ukiangalia tunapoongea mambo ya hiyo, unapoangalia katika Numbers 23 verse 19, the Bible says God is not a man that he should come on, he should lie. Neither the son of man that should change his mind. Does he speak and does he not act? Does he promise and not fulfill? It is God who is asking a question to the children of Israel. Na anawaambia, when you fix my eyes unto me, when you look unto me, I'm not a man. Tell your neighbor, God is not a man. God is not Mumeru, God is not Mujaluo, God is not Mukisii, God is not Mukamba or Mukikuyu, neither God is a Mzungu or a anybody else. The Bible says God is God. Praise the name of the living God. Even you cannot be able to explain who he is. When Moses asked him, God, when I go to the children of Israel, and they ask me, who is this God? What shall I tell them? And God told Moses, tell them, I am whom I am. Hallelujah. He is an explainer. He is very powerful. It's like unaenda mahali pale, anauza pale, nikienda hapo kwa hiyo ofisi wakiniuliza wewe ni nani, nitamwambia ni nani, na mimi namwambia enda waambie I am who I am. That word is clear. It is clear. Hallelujah. Yule amekutuma hapo kwa ofisi ni nani? Ili ukuja kuuliza hii kazi, anasema yeye is the one who is. Utaanza hata wewe ukiwa pale kutetemeka, because huwezi kujua huyu ni Kasongo, huyu ni nani, inaweza futwa. So utakuwa sasa unajua afadhali nimfanyie, maana I don't know who anasema he is who he is. Praise the name of the living God. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
Lazima tuelewe hili katika Numbers 23 verse 19. Katika verse 19 Mungu anasema God is not a man. When we look unto Jesus, God is not a man. Na ukiomba na hiyo inscription, na ukiomba na huo mtazamo that God is not a man, he can give you anything. Unaomba ukifix macho yako kwake, ukiwa na confidence naye. Hallelujah. Na ndiye anasema ya kwamba anaongea hapa. Hallelujah. I like this. Anasema ya kwamba I'm not a man that I should lie. So God is not a liar. Number one, God is not a liar. Anasema, anaongea hapa, anasema I'm not a liar. Ndio Mungu anasema from hence, anasema ya kwamba he is not a man that he should lie or change his mind. God cannot change his mind. When Jesus says yes, hallelujah. When he says he will bless you, despite of where you come from, despite of mahali umepitia, the Lord will fulfill kile kitu amesema atakufanyia.
Amen.
Wakupeleke kwa koti, wakuwekee kwa wakili, wakupeleke court one, wakupeleke Supreme Court. Mungu akiamua, ameamua atakufanyia 1 2 3, atakufanyia. Look unto him. Hallelujah. He is not a man that he should do what? Change his mind. Na anaongea hapa, anasema does he speak and not act? Does not he speak?
Mungu anaweza ongea na akose kufanya nini? Kutenda. Kama Mungu ameongea juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, akasema utajenga nyumba, akakuzungumzia utanunua gari, akakuzungumzia wacha vile unang'ang'ania kwa kanyumba ya kukomboa, nitakubariki na ploti yako na shamba yako na utajenga nyumba yako. Haijalishi hata kama ikikaa miaka 20, it shall surely come to pass.
Amen.
Akisema mtoto wako atasoma na amalize masomo ya high school na aende college na amalize na aandikwe na aolewe na wapate watoto na watoto na watoto na abarikiwe na wawe wakikuja kukusalimia na magari kwa compound yako, haijalishi zaidi ya kimeumana. Let me tell you, ukiangalia Yehova, it shall surely come to pass.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Unaweza angalia saa hii unang'ang'ana, watu wameajiriwa, watu nimeajiri, mulimaliza kazi na shule na wao they are progressing, wanaonekana kama wananawiri kukuliko. Wacha nikuambie, ile ahadi Bwana alikuahidi, one day ukimwangalia, looking unto him, he is the Alpha and the Omega, he is the beginning and the end of your life. Wacha nikwambie, it shall surely come to pass.
Amen.
In the book of Habakkuk inasema a vision, in the Habakkuk chapter 2 inasema a vision, it is for an appointed time. Although it tarries, it shall surely come to pass.
To pass. Amen.
And the Bible says, wait for it with perseverance. Hallelujah. Una maono ya kuwa na duka kubwa ya electronics, una maono ya kupanua hiyo kazi yako kuliko kazi, lakini ukiangalia vile uchumi unaenda ni kama unakuleta down. Wacha nikuambie, uchumi wetu hatuendi na uchumi wa nchi ya Kenya, tunaenda na uchumi wa mbinguni. Praise the Lord. Kile kitu, look unto Jesus, the finisher of our faith. Muangalie, mtazame. Praise the Lord. Muangalie when things are tough, mtazame. Na maandiko inasema, does he promise and does not fulfill? Ukimtazama namna hii, he will fulfill. In the book of Corinthians, when Paul is talking to the Corinthians, anawaambia the promises of God are sure and amen. Baraka za Bwana ni kweli na ni hakuna even one promise Mungu anakuahidia akakosa kutimiza. Kile akosa kutimiza ni wewe uwe unatembea kwa Bwana. Hiyo tu ndio Bwana atazuilia, maana huwezi tembea na dhambi. Ukitembea ukiwa mwaminifu, haijalishi ile miaka itakaa. Abrahamu si alimwangalia mpaka miaka 100, na mama mke alikuwa Sara na miaka 90, na wakaendelea kutazama huyu Yesu. Walipomwangalia huyu Mungu, Mungu alikuja wakati wake, Abrahamu akiwa na miaka 100 na huyu ako na miaka 90, mpaka Sara anaambiwa atapata mtoto. Sara anaanza kucheka akiangalia vile kasoso kamekuwa kamezeeka zaidi, anasema I don't believe. God angalii vile uko katika pesa. Haleluya.
Amen.
Akiamua ameamua. Na finally Mungu akabariki Abrahamu because alimtazama. Unajua Abraham ndiye alitokezewa na Yesu the first time, ambaye tunamuita Melchizedek. Melchizedek without father or mother, he appeared to him. Na Abraham in the book of Genesis alipomwangalia akasema, the Bible says no one was greater than Melchizedek. And the Bible says he was a form like a son of God. Na akampatia nini? Fungu la kumi. Kwa hivyo fungu la kumi sio la sheria, ilianzia hata kabla ya sheria kukuja na Musa.
Hello? Because we have been distorted by some funny teachings that the tithe ni ya sheria. Abrahamu anatoa fungu la kumi kabla ya sheria kukuja. Anapatia Melchizedek. Ule alikuwa ni mfano wa Yesu. Yesu akatokeza kabla ya wakati wake kuzaliwa, akamtokezea. Na ndio unaona katika the book of Matthew, in the Gospel of Jesus, hata in the book of John, anaambia the Pharisees and the Sadducees ya kwamba before Moses and Abraham was, I was. Oh, come on.
Amen.
Anasema kwamba Yesu anaambia Mafarisayo na Masadukayo na wana na Waisraeli ya kwamba kabla Abrahamu hawe na Musa hawe, mimi nilikuwepo. Alafu akataka kuchukua mawe wapige Yesu, wakasema huu kijana ambaye ni wa miaka 30, ambaye hata baba yake tunajua ni Mary, na baba yake mama yake ni Mary, na baba yake ni Josefu, anasema aliona Abrahamu wakati gani na Musa wakati gani? Anatudanganya, maana hawakuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba macho yako ya kiroho yafunguke, yaache kuona vitu wengine hawaoni, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Neno la Bwana likasema ya kwamba does he promise and not fulfill? Akiahidi atafanya nini? Atafulfill, atatimiza. Wait for it. Kile unahitaji is looking unto Jesus. Looking unto Jesus. Because nilikuwa ukiangalia katika Zaburi 121, you read the whole of that Zaburi. Inasema, Daudi anasema, I will lift up my eyes to the hill, from whence comes my hope? My help comes from the Lord who made the heaven and earth. So this is the psalmist, mwandishi wa Zaburi, anasema ya kwamba ameinua macho yake milimani, msaada wake hautoki kwa milima, msaada wake ana fix kwa Yehova. Na anasema my help comes from Jehovah who made the heaven and the earth. Praise the name of the living God. Unaona vile watu waliofanikiwa katika Biblia waliinua macho yao wakakasia Mungu wakayapeleka kwa Yesu, vile wanaongea. Anasema msaada wake hautoki kwa milima. Na mimi nataka tufike kiwango, you raise the standard ya maisha yako, uangalie Yesu. Mungu akubariki na kazi bila kupitia your aunt, bila kupitia your uncle, bila kupitia mtu wowote wa familia, because the moment unaanza kuinuliwa kupitia wao, watakuwa wanaenda kule vijijini kusema, unaona vile anatulingia, kama sio sisi tulimtafutia hiyo kazi, kama sio sisi tulimpatia pesa ya kuanzia hiyo biashara. Unaona, hata tukimuita kwa maombolezi akuji, hata tukimwambia akuja kusaidia hapa nyumbani hataki. Kama sio sisi huyo mtu angefaulu. So they will be taking the credit. They will be taking the credit. And that's why Daudi anasema, my help does not come from my uncle. My help does not come from my cousin, but my help comes from God who made the heaven and the earth. You raise a standard. Wanasikia umepata visa ya kwenda Amerika na hata watu wanajua. Unawapigia tu simu, unawaambia by next week I'll be taking my flight to Indonesia, na hawakushika, watakuheshimu. Wanasema wachana na huyo huyo mtu, hatujui yeye. Mungu anamshughulikia. Praise the Lord. Unasomesha watoto wako, unamaliza shule wote na uza waushisha na wanafanikiwa, wanabarikiwa. They will not take credit. Hallelujah. Wakikuja kukuuliza, naambia niliangalia Yesu. Praise the Lord. I looked unto Jesus, the Alpha and the Omega.
Hallelujah. The beginning and the end. The finisher of my faith. Bwana Yesu asifiwe. So from today, kama umekuwa ukiangalia watu, badilisha mtazamo wako. Maana neno linasema amelaaniwa katika hiyo Jeremiah 17, amelaaniwa yule ambaye anaangalia nani? Mwanadamu. Yule ambaye anayemtazama nani? Mwanadamu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wacha Bwana akuinue kiwango ambaye kila mtu akikuona, akikuuliza, namwambia ni kwa sababu nilimwangalia Yehova. Oh, haleluya. Na ndio unaangalia katika Matthew 11 verse 28. Maandiko inasema, come to me all you labor and are heavy burden, and I will give you rest. When you look unto Jesus, who is the author, who is the finisher of our faith, anasema come unto me. Kile umebeba anasema lete chote. Come unto me. Umebeba mizigo ya watoto wako, mizigo ya familia yako, hata wale wako kule nyumbani ni wewe unawalisha, wamekupatia pressure, ni wewe unabeba kusomesha ndugu zako na dada zako, ni wewe unashughulikia kila kitu. Yesu anasema njooni nyote mmebeba mizigo, niangalieni na mniwekee hiyo mizigo hapo, na mimi nitawapumzisha. May the Lord give you rest from today in the mighty name of the Lord. When you look unto Jesus, may the Lord say, I will give you rest. I release any rest in your life katika jina la Yesu. Whatever you are carrying is burden, is waiting you in a overload. May the Lord give you rest in the name of the Lord. Umetafuta kazi, unasikia umefika mwisho, ndiye pale. May the God give you rest. Anasema kuja na hiyo jobless umebeba kwa mgongo, niwekee hapo. Ukiniwekea hapo, the Bible says what there, I will give you my yoke, because my yoke is easy to do what? To carry. Praise the Lord. The yoke of the Lord is easy to worship, to pray, to fast, to read the word, to enjoy your blessings. May the Lord give you his yoke. May he yoke you with the yoke of worship in the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa, tukimtazama Bwana, looking unto Jesus, looking unto Jesus, ni wakati mambo iko mazuri na wakati mambo iko mabaya. Praise the Lord. Because there are some people, they only look for Jesus when things they are tough. They don't pray until somebody die in their family. Hawaombi until uende kwa daktari akuambie wacha tupeleke hizi vipimo zako kwa maktaba ya serikali iangaliwe ni ugonjwa gani huko. Hatujui kama ni kansa, hatujui kama ni shida ya moyo, hatujui kama ni shida ya brain, hatujui ni nini. Kuna dalili kama hizo, lakini hatutakuambia, wacha tupeleke katika maktaba pale ikaangaliwe. Sasa hiyo ndio utashinda hapa kuomba 2 weeks. Tabasaka ya baba, Mungu Baba, kipimo kikitoka, huo wa igoro nionekanie hiyo mapepo, hiyo mashetani, na umeangalishwa na kapepo kupitia daktari. Siku zingine huonekana na uko committed kuambia brethren, remember me in prayer, remember me in your prayer, remember me, remember me, remember me. Because you have not been looking unto Jesus. Kashida kakikuja ndio anakusukuma. Shetani akijua hivyo atakuwa ana kila wakati anaachilianga tushida, anakusukuma. Ama Mungu akiona ni hivyo ndani yako ili muombe, anaachilia tu vitu kama hiyo ili ukujage hapa kuomba. We need to pray wakati uko sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa eji, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Praise the Lord. Yesu akiwa injini, mambo ikiwa sawa sawa, pray. Tell your neighbor, pray.
You pray, you believe God katika jina la Yesu, na uamini Jehova katika jina la Yesu ya kwamba mimi Bwana nitaomba, kuwe nimegonjeka, sizagonjeka, nimebarikiwa, sizabarikiwa, nimepata kazi, sizapata kazi, I will be in your presence always. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. Usikose mavitu na vituko visikusukume kuingia kwa Bwana. Hallelujah. Na ukiangalia katika Acts chapter 8 from verse 1 to 3 kwenda mbele, there was a church, ile tunaita the early church. Tunaita the early church, kanisa la kwanza, the early church. Praise the Lord. Uangalia wale watu wanaangalia Bwana, hawaogopi anything. The Bible says in Acts chapter 8 verse 1 to 3, great persecutions arose against the church. Come on. Great what? Persecutions rose against what? The church. That is a comma there or a full stop there. Lazima uasili hiyo. Great persecutions rose against the church. Which means ukiangalia hii kanisa, Yesu baada ya kukufa ameliacha, ameenda mbinguni na akakaa. Maandiko inasema persecution rose against the church. Which means when you are a believer, when you are born again, expect persecutions. Yesu alisema hakuna budi, lazima nini? Majaribio, mateso itakuwa. Lakini akasema cheer up, because even me, I overcame the world. Even you, you will overcome. Praise the Lord. You will overcome. Alisema be of good cheer, I overcame the world. Hata wewe utafanya nini?
Overcome.
Utashinda. Which means, maandiko yanasema a great persecution rose against the church. Listen here before I continue. If you look right now to these like endless countries, zile ziko beautiful hizi, wale watu wameokoka wanapitia persecutions kali sana, wanaombea kwa mashimo, wengine kwa mapango ya mawe, na ukipatikana unauawa. Ukiangalia kitu kama some part of China and Japan, ukipatikana na Biblia unanyongwa, unauawa. Na still katika hizo manchi there are some brethren who have stood and looked unto Jesus despite of persecutions. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi hapo unabeba Biblia hii hata tatu hivi, King James Version, NIV, Good News, whatever, zote umezibeba hivi kama wakili ametoka kwa koti na ile faili yake, na unapitia hapa unabeba, unaponda unaenda Chuka Town na hakuna mtu anakuuliza. Enda area zingine, hata simu yako ipatikane uko na Biblia, unauawa, unanyongwa. Lakini kule kuna wapendwa wameangalia Yesu na wanasema despite of that we will look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. They are standing for the Lord. Na unafikiria tukienda mbinguni tutalipwa the same? Ukifika mbinguni nyumba zao zitakuwa zinatetemeka. Wakipata zile kuzawadiwa, utaona vile watazawadiwa vikubwa, maana nyinyi hamkupitia hiyo mateso, walimsimamia Yesu. Na hii kanisa baada ya Yesu kuondoka, maandiko inasema a great persecution rose against what? The church, which was at, come on, which was at Jerusalem. And they were all scattered through out of the region of Judea, Samaria, except the apostles.
Wengine wakaenda Judea, wengine wakaenda Samaria. Wale walibaki Jerusalem, it is only the original disciples of Jesus Christ, 11 of, come on, 11 of, I'm talking to 11 of them. Maana, why are we saying 11? Because mmoja alikuwa ameziua. One of the disciples of Jesus Christ aliziweka kitanzi. Huyo alikuwa ni nani? Judas. Baada ya kumsaliti Yesu. Maana Yesu alikuwa na how many disciples? 12 of them. Alipomuuza Yesu, akaanza kuona ya kwamba amefanya vibaya, akaletea wale pesa walimpatia, wakamwambia hatutaki pesa zako, akawarushia hiyo pesa. Akakimbia, akapanda mti, akaweka nini kama kwa shingo, akaziua. Walipochukua zile pesa, wakasema hawataziweka kwa treasury because hiyo pesa ni pesa ya nini? Ya damu. Wakasema vile watafanya na hizi pesa Judas amewarudishia, watanunua kipande ili wawe wakizika foreigners katika hiyo saa. And that's why even that place today it is called the field of blood. So Biblia is, praise the Lord. It is called the field of blood, where foreigners are buried up to today. I say hallelujah. Na Judas akacommit suicide. So now, maandiko inaongea hapa, all of them they deserted. Wakaenda, wengine wakaenda Judea, wengine wakaenda Samaria. Na walipoenda wale original ndio walibaki pale Yerusalem wakabiliane na hiyo mapepo ingine ya kuwatesha. Walisema sisi hatutoki hapa, ni kama saa hii vita itokee hapa, tuanze kuuawa hapa kwa kanisa, tuanze kuambiwa hapa lazima tutamalizwa na gari kwa ile kanisa na kwa muumuzi. Sasa tunasema maana kule Embu hakuna shida, nyinyi endeni wengine Embu, wengine maana Nairobi hakuna shida, endeni Nairobi. Kama pande kule kwingine Isiolo hakuna shida, endeni Isiolo. Sisi hapa maana ndio tunauawa na kuna hatari, tutabaki na Peter na Mark na mheshimiwa, haleluya, na Waingo. Amen. Ili tufanye nini? Tupigane vita. Nyinyi mkienda kutuombea, sisi tumebaki katika hot spot ya vita. Au disciples wa Yesu Kristo walibaki katika hot spot pale Yerusalemu, lakini wale wafuasi wao wengine walienda Samaria, wengine wakakimbilia wapi? Judea. And the Bible says they were all of them, even those who went to Judea and Samaria, they were fixing their eyes unto the Lord. They were looking unto the Lord Jesus Christ, who is the Alpha and the finisher of their faith. Praise the name of the living God. And the Bible says, and baada ya hiyo vita ikawa kali. Vita ikawa nini? Ukiangalia hapo chini, maandiko yanasema, and they devoted, they killed Stephen, they stoned Stephen. Wakaua nani? Stefano. Na yule alikuwa akiangalia, maana watu walitoa masati, wengine wakatoa nini masaa yao ile wawe wepesi, kila mtu achukue mawe wapige Stefano waue. Waliacha nguo zao. Ni nani alikuwa akilinda? Ni Paul. Because kama uko na koti unaweka hapo, uko na saa unaweka, unachukua mawe, Paul kufa kufa, wanapiga nani? Stefano, wanapiga Stefano. Yule aliachwa anaangalia nguo zao na mali zao ni Saul, anaitwa the Saul of Tarsus. Hakuwa amebadilika, anaitwa Paul wakati huo. Maandiko inasema after That, Stefano akauawa. But still the disciples, they were looking unto Jesus. In spite of the death of their colleague, they were looking unto Jesus. I pray nothing itakubadilisha kuangalia Yesu, hata kama ni kifo. Oh, hallelujah. Hata kama ni kukosa pesa, hakuna kitu kitakubadilisha kutazama Yesu. Hata kama ni vita nyumbani, hata kama ni nini, hata kama ni magonjwa, hakuna kitu kitakubadilisha kumtazama Bwana. Somebody shout hallelujah. Then hapo chini maandiko yanasema, and they killed Stephen. Listen here. And the devoted men carried Stephen to his burial and made a great lamentation for him. Praise the Lord. The devoted men, who are those? The apostles. They took one of them. Na wale walikuwa wameamini na wanamtumikia Yesu bila kujisatisha, wakachukua mwili wa Stefano wakaenda naye kwa kaburi, wakaomboleza wakilia. Hallelujah. And the Bible says they buried him. Wakamzika. The devoted. So during the apostles' time, and you when umeokoka, the people who are supposed to bury you. Si kama siku hizi tunaenda pale kwa kaburi, watu wa bangi, watu wa muguka, watu wa sanaa wanatupa na miziko, wengine walevi wanaanguka kwa wakipigania kutupa pale kwa mchana, unasikia ni pombe inanuka. Kama you are born again, you are spirit filled, wakati wa kanisa la apostle mitume, those people who are supposed to bury you is devoted people to Jesus. So devoted men carried the body of Stephen and they buried it. They lamented, wakaomboleza. Unafikiria Stephen hakuwa na uncles na sisters hawakuwa wameokoka? They were nowhere to be found. Waliweka sheria zao na mikakati yao na system yao. Ukikufa, sisi hapa tunakushughulikia. Yule ambaye ako devoted kwa Kristo. Somebody shout hallelujah. Looking unto, and after that they continued preaching the gospel of the Lord Jesus Christ. They continued preaching the word. They were looking unto Jesus. Hawakuwa wakiogopa. They were looking unto Jesus, the author and the finisher of their faith. Na ukiangalia katika as they continue, hata kama mmoja wao ameuawa, ukiangalia katika chapter 12 verse 24 of Acts. Huh? Acts chapter 24. Not 24. Acts chapter 12 verse 24. Very powerful. Tutaenda kumalizia pale. Very powerful. But the word of God grew and multiplied. The other says, the word of God spread widely in power. Baada ya hiyo, katika Acts 12 verse 24, but the word of God grew in power, grew and multiplied, because they were fixing their eyes unto the Lord. They were looking unto the Lord Jesus Christ. Hawakuwa wakiogopa. Neno la Mungu likaongezeka kwa wingi na likakuwa kwa kasi hata baada ya hayo mateso, na hawakuweza kuzuilia the move of God. Ikasweep the whole of Jerusalem, ikasweep the whole of Judea, the whole of Samaria, the whole of Jericho, the whole of Galilee. The word of God multiplied, grew. Woo, hallelujah. We pray katika huu mwezi, Despite of kile tutapata, the word of God will grow in this town of Ndagani. The word of God will multiply katika huu mji wa Ndagani. Tukienda kwa Kaempesa ni kandugu ameokoka hapa. Tukienda kwa kasaluni kuna wimbo kanaimba huko kwa nini ameweka kwa kasidi hapo, nasema harusi ya Bwana ikifika. Ukienda kwa ile duka inauza pale anakataka nyama bushi ni ya mtu ameokoka. Ukienda kwa ile kibanda, ukienda kwa ile hoteli ni ya mtu ameokoka. Ukienda kwa yule anauza nguo pale, unakuta ya kwamba kuna ndugu anaomba hapa rabasaka ya ribazeleba, hallelujah, which means tunaomba the word of God to grow, to grow and to multiply katika huu mwezi wa Ndagani. Somebody shout better, amen. Tukiona kila duka hapa, ukifika kwa hii duka mtu akona sigara anavuta. Ukienda ile ingine ni tuishi tunauzwa kwa pombe. Ukienda kwa ile ingine ni watu wanapigana. Ukienda pale ni muguka. Ukienda pale ni miraa. Wapendwa, tutakuwa katika ulimwengu wa kiroho hatuna impact hapo. Lazima tubadilishe the atmosphere ya mji huu wa Ndagani katika ulimwengu wa kiroho, tukimwangalia Yesu Kristo. Maandiko yanasema hapa katika hiyo Luke 12 verse 22, the word of God grew and did what? Multiply. God is the God of multiplication. Ukiona hakuna mahali kunaongezeka, hata tuseme kanisa kama hili nzuri, hakuna watu wanaokoka, hakuna watu walevi wameguka, wamelaa, wabangi mabaya, wanakuja wanatubu wakilia, bado tuko mbali, hatujagusa ulimwengu wa kiroho wa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. Na hapo ndio tunaenda na ndio tunaingia kwa kasi, because tunamwangalia Bwana. Wakikuja hapa Israel, wanakuja crying, repenting, falling down. Ukiangalia makamasi, machozi inateremka na taa zungu, wanaanguka chini wakisema, nilikuwa devil worshiper, wakati nimeingia hapa nimeona malaika amenigusa. Unasikia wanapiga nduru, nilikuwa nimetumwa kuwa mtu hapa, nikuingia hapa leo nikaona nguvu za Mungu, nikaona mtu na nguo nyeupe, nikaanguka. Hiyo ndio utajua tumeguza mwezi huu. Kabla tuzaona hiyo mambo, we need to pull up our socks, spiritual socks. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Lazima tubadilishe. Lazima watu waje kutoka kwa manatini waone hapa. Because injili haihubiri wokovu. Naambia ukikufa tutakuzika. Wewe kama unatoa sadaka na fungu la kumi uko katika kitabu yetu ya kanisa yetu. Na wanaenda wanakuzika kweli. Nasema na wanaweka mambo hapo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tunarudisha mchanga kwa mchanga, kule wanachomeka. Wanaongea mambo ya kudanganya watu hapo. Alikuwa mtu mzuri, was our treasurer of the church, treasurer na msherati. Oh, alikuwa mama wa kanisa. Hey, mama ambaye kichwa ngumu, ambaye alikuwa anafanya mambo haieleweki. Kule mbinguni anafanya nini? Analia. Alikuwa alitujengea nyumba, akafanya hii, akatoa viti ya kanisa, akanunua water view 1 2 3, ni mlevi. Huyu mwingine ni msherati, huyu mwingine anafanya dhambi, huyu mwingine ni wa magendo na ndio wamezaa makanisa. Lakini because they are giving, huwezi hubiri hii injili because ndio wanalipa huyo mchungaji, ndio wanashughulikia mambo yote. Ukiongea injili kama hii unaambiwa usihubiri injili kama hii hapa tena. Hapo I say hallelujah. We need to come to boldness katika mwezi huu na tuseme we are taking the gun by surprise and by force in the name of God, and no devil can stop it. What God is about to do in this city, in The mighty name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Sema amen. Nafikiria kuchukua mzigo wako huu ni rahisi. Tutakabiliana na nguvu zingine za mauti, nguvu za kifo, nguvu za mapepo ya aina yoyote. Lakini kumbuka neno katika Isaiah 54 verse 17 inasema namna gani? Come on, tell your neighbor, inasema namna gani?
No weapon fashioned against.
No weapon fashioned against you shall prosper. And if there is any, you condemn it in the name of the Lord. So we are saying we are attacking nations by the power of the Holy Ghost, by the name of Jesus Christ. And there is no weapon ya wachawi, ya waganga, ya madevil worshiper, ya mailluminati itakayotuzuilia tusifanye hii, maana hakuna silaha yoyote imeundwa kinyume na sisi hapa Ndagani itakayoweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuko naye, neno la Mungu limetupatia nguvu ya kulilaani katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. So don't be scared of these powers. They are harmless, they are powerless. Neno la Mungu linasema when we look unto Jesus, hiyo mapepo yako chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. I say hallelujah. Lazima kwa njia ya kuzifundisha kuangalia Bwana. Tukizifundisha kuangalia Bwana, tukimtazama, tukitembea na yeye, hautaogopa na kitu chochote. Hallelujah. Hata ukaenda mahali mchawi anakaa, namuuliza ni wewe, nasikia unaitwa mtu, unafanya uchawi hapa na dada, au uko na power, uko na authority. Nimwambie nimesikia fununu, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Anakuambia hapana. Na akikwambia ndio, mwambie nimekuja kukupigia uokoke na ulete uchawi wako na nichomee hapa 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 katika jina la Yesu. Ukiwa unaangalia Yesu hauogopi uchawi. Ukiona mtu is a believer, anasema ameokoka, akisikia mchawi anaogopa, huyo hataokoka, huyo ako mbali. Wachawi ndio wanapaswa kutuogopa hapa ndani. Come on. Asema amen. Tunaona askari akipita hapa kwa mfano na bunduki, kila mtu anamwangalia na macho. Huwezi kufanya kitu chochote, maana ukiona hiyo bunduki unajua anaweza kupiga na bunduki. Huwezi kwenda kupiga askari kofi hapo na bunduki, unaogopa bunduki. Na sisi tukiwa hapa, lazima bunduki yetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bunduki yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Tukipita hapa, tukienda Siloka, tukienda Mungoni, tukienda kwa soko, tukipita mara hapa, wachawi wakituangalia, madevil worshiper wakituangalia, wanaanza kutetemeka. Wanauliza atapita saa ngapi? Wacha apite, wacha apite. Ni kwa sababu gani? Tunabeba Yesu, ako na nguvu. Amewambia kwamba I have given you power over your enemy. I have given you power over all the powers of the enemy. Nimewapatia hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Somebody shout hallelujah. Sema we are taking the land for Jesus. I'm taking my business for Jesus. Yeah, I'm getting my job for Jesus. In the name of Jesus. Lazima wapendwa, tukiondoka mahali hapa siku ya leo, tuangalie macho yetu kwa Yesu. Praise the name of the living God. Usiangalie wanadamu, usiangalie mtu yoyote, angalia Yesu. Ukiangalia huyu Yesu, mwambie sitokeze kwangu Yesu, sifungue kwangu, wacha nikujue, wacha nikuelewe, wacha nikufahamu. Haleluya. I wish ungekuwa na nafasi Ukienda nyumbani, uende katika YouTube, uliona huyo mama katika ile kipindi kinaitwa Uhalisia wa Apostle Kimani, Uhalisia. Huyu mama ako pale Nakuru. Yesu alimtokezea kwa nyumba yake, akampelekwa mpaka mbinguni. Alipoenda mbinguni, enda wewe uangalie hiyo uhalisia, huyo mama unasikia hata anaongea Kikuyu ile Kiswahili ya Mkikuyu, unasikia vile alifika mbinguni, vile alikuta watu jehanamu, wale wako kwa kanisa jehanamu, akawakuta huko, akauliza Yesu, huyu si tulikuwa naye kanisa? Akaambiwa kile kilimleta hapa. Huyu mwingine si umekuwa naye? Akaambiwa kile kilimleta. Wewe enda angalia hiyo, ukiangalia hiyo mawazo yako inabadilika ya kumtazama Bwana. Alisema wakienda mahali walisimama, akionyeshwa wale wanakufa duniani, wale wanaingia wako kwa laini. Umekufa umefika mbinguni, hakuna kuongea. Laini ni mbili, wale wanaenda hii jehanamu, wale wanaenda hii mbinguni. Mtu akifika pale anatetemeka, hakuna kuongea, very silent. Malaika akakuta pasta mmoja ako kwa laini ya wale wanaenda jehanamu. Huyu pasta akashangaa alipofika mahali ya jehanamu, maana kulikuwa na jiwa mahali wanachukua malaika wale walikuwa wanapatiana because unachukuliwa unapewa kwa wale malaika wanakurusha huko. Malaika wakasema huyu mchungaji apelekwa mahali kuko deep ya moto, mahali kuko deep, mahali kuna moto mwingi, huyu mchungaji atupwe hapo, maana alikuwa akidanganya watu. Aliingia huku akipiga nduru. So I tell you, heaven is real. Ambia mwenzako heaven is real. Woo! Hallelujah. Heaven is real. Na utajua ukiondoka kwa huu mwili, heaven is real. My prayer, zote twende mbinguni hapo. Hallelujah. Sote twende wapi? Mbinguni.